Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwa siku ya 16 ambayo niliwaambia kwamba tutaomba kuwa watekelezaji badala ya wasomaji tu na wasikilizaji tu, tukaishia kusoma, tukaishia kusikia, tukaishia kuelewa, tukaishia kuambiwa, lakini zaidi ya yote tuwe watekelezaji wa neno na maagizo ya Mungu. Naamini tutazungumza zaidi na tutaomba zaidi kwa pamoja baadaye saa 6 au saa 5, itategemea na muda nitakaopata kutoka kazini, lakini ndio maombi ya siku ya leo, ndio maombi ya siku ya leo. Kinachokuwa kinatufanya tusiwe na nafasi kubwa ya kumsogelea Mungu au tusipige hatua kubwa katika kumsogelea Mungu ni kwa sababu tunakuwa neno lake hatulitendi kila neno. Kama jana tulivyosema, neno tusiache lianguke. Mengi tumeacha yameanguka, mengi tumeacha yamepita. Mengine tunajiambia Mungu anaelewa, lakini amewahi tuambia kwamba anaelewa tunapokosea, tunapopuuzia, tunapofanya kinyume na neno lake, hata kwa kujua na kuelewa kabisa hapa niko nafanya kinyume, lakini ukaendelea kufanya. Kwa hiyo ni hayo tu nilitaka kusema. Natumai Mungu atatusaidia sana kwenye hilo siku ya leo tutakapokuwa tunaomba. Mimi niwatakie tu mfungo mwema, maombi mema na siku njema. Tutaonana baadaye saa 5. Shalom.